Sasa taarifa iliyopo kutokea pale nchini Marekani ni kwamba na dereva aliyesababisha ajali ya kugonga na kukimbia na ambayo ni hit and run iliyosababisha kifo cha baba wa rapa maarufu na Nicki Minaj amefikia makubaliano ya kesi ya kifo kisicho cha kawaida, yani wrongful death lawsuit, na familia ya marehemu, ambapo baba wa msanii huyo Robert Maraj alipoteza maisha mwaka 2021 baada ya kugongwa na gari alipokuwa akivuka barabara katika eneo la Long Island, New York nchini Marekani. Dereva huyo alisababisha ajali hiyo na baadaye alikimbia katika eneo la tukio bila kutoa msaada wowote, jambo lililozua hasira na majonzi makubwa kwa familia na mashabiki wa Nicki Minaj duniani kote. Na baadaye dereva huyo alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya jinai ikiwemo kuondoka eneo la ajali bila kuripoti tukio. Mbali na kesi ya jinai, familia ya marehemu ilifungua kesi ya madai wakitaka fidia kwa hasara na maumivu aliyoyapata, ambapo kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni pande zote mbili zimekubaliana kumaliza kesi hiyo nje ya mahakama, yani out of court settlement, ingawa kiasi cha fedha kilicholipwa hakijawekwa wazi, kwa maana hakijawekwa hadharani. Na makubaliano hayo yanahitimisha moja ya kesi zilizogusa hisia za wengi, huku familia ya marehemu ikitarajiwa kupata angalau sehemu ya haki na faraja baada ya tukio hilo la kusikitisha lililotokea mwaka 2021.